Shughuli za uchukuzi na usafiri katika barabara kuu ya Minjila kuelekea Lamu zinatatizika huku wasafiri wakilalamikia nauli ya juu ya usafiri baada ya barabara hiyo kusombwa na mafuriko eneo la Gamba. Wasafiri wa magari ya umma wanasema nauli ya kutoka Lamu kuelekea Mombasa imepanda maradufu, huku wakilazimika kutumia maboti kuvuka eneo la Gamba na kuabiri magari mengine ya kuelekea Mombasa, wengine nao wakilazimika kuacha magari yao ya kibinafsi nyuma.
Sisi twalilia kwa upande wa nauli. Tumetoka Lamu kwa shilingi 200. Tukifika jeti pale tupande gari mpaka sehemu hizi kwa shilingi 1000. Tukishapanda tupande tena boti tutoe shilingi 400. Tukishashuka boti tupande tena gari nyingine mpaka Mombasa shilingi 1500. Ukipiga hesabu yote ni kama 3500 utatumia, na wakati huo tukitumia 1500 mpaka huku. Sasa twaiomba serikali kwa unyenyekevu na taadhima, angalau iangalie haya maslahi, hata kama kuleta feri moja hapa itusailishie haya maneno.
Leo barabara tunachukua shilingi 400 kwenye boti tunaingia. Tukifika kwa gari tunatoa shilingi 1500 na hatujafika makwetu, kuna magari mengine tupande. Hiyo ni haki tufanyao, hutaki tena kura baada ya miaka 4.
Kuja huku Alhamisi kikazi. So sahii gari yangu kule imesaki, maanake siwezi kuja na mabasi wala na njia zingine. So nimekuja na gari, gari zimesaki.
Sisi ni watu wa Mombasa, tumekuja huku kusherehekea culture na kama unavyoona tumepata challenges, tumeziona na twashukuru watu walikuweko kutusaidia na security kama unavyoiona nyuma yangu hapo iko sawa.
Hayo yamejiri huku watoa huduma mbadala za usafiri wakitoa wito kwa serikali kutafuta mbinu badala ya kuvuka eneo hilo ili kupunguzia gharama ya abiria na wasafiri wengine wanaotumia barabara hiyo ya Minjila kuelekea Lamu.
Mimi ni mbebaji mizigo. Hapa tuna shida moja kuvukisha mzigo hapa kutoka Gamba mpaka saidi nyingine. Sasa tunaonelea mtusaidie vile tunaweza kutengeneza hii barabara tupate kupita, tuanze tukose kuteseka sababu ya hii. At least kidogo kwa jana na leo tumepata ajira kidogo, sababu tumepata kuvukisha mizigo, si kama juzi tumeteseka sana, tumelala hapa. Lakini leo tunaona at least mizigo yetu tumevukisha. Sasa tunataka kurudi kwetu mpaka kesho tena.
Ukiangalia abiria wanatoa transport almost 3000 mpaka kufikia Mombasa, na ambao transport yenyewe ilikuwa ni 1500, 1200, lakini sasa hivi ukiangalia matumizi yamekuwa kama shilingi 3000 kuanzia kutoka Lamu kufikia Mombasa, kwa sababu ya hali ya barabara ya kutoka Lamu mpaka pale gari ilipokomea pale, watu wanalipa shilingi 1000. Mtu akipanda boti analipa shilingi 400 mpaka kufika hapa, na hapa akifika hapa anachajua tena shilingi 1500 mpaka kufikia Mombasa, ambao ukiangalia sasa hii gharama imezidi kwenda juu.
Mafuriko yanayoshuhudiwa kaunti Tana River yamepelekea kusombwa maji kwa vijiji kadhaa, kuharibika kwa barabara na maelfu kufurushwa makwao. Dennis Maithia, KYTV, kutoka eneo la Gamba, kaunti ya Tana River.